Zuzu akamvunja mtu, yaani miguu yake bandama filigisi. Mimi sijui kwa sababu najua commentator leo alikuwa mwanangu Mwamba wa Umalila. Nafikiria namna alivyotangaza yule goalkeeper alivyovunjika. By the way, tutawaua msimu huu. Azam uwanja huu tushawaambia huu ni wa kwetu, na sisi jezi ya Yanga mwaka huu tunatembea na tebo ya 5.
Kwamba 5-5.
Sisi ni wazee wa ngumi, mkono kwa mkono, tunawapiga mkono kwa mkono. Anayefuata ni JKT Tanzania kwenye NBC, tunampiga 5, na kuna watu tunawasikia
Umeangalia lakini. Umeangalia JKT?
JKT Tanzania hawana maajabu.
Hawana maajabu vipi?
Yule Pacome anaweza akachukua wachezaji 11 na kocha wao wote, akapiga vyenga wakavunjika miguu, akabaki na vidole tupu.
Akapeleka
Ninavyokuambia leo Haldi Aucho the doctor ambaye tumemhamishia kwenye department maalum hajacheza. Ninavyokuambia Super Ken Zambian boy Kennedy Musonda hajacheza. Leo tumewapumzisha, tumepumzisha mashine zetu, lakini umeona mwenyewe yule Dennis Nkane is like a snake on the glass.
atoa assist safi.
Hatari yule Max Nzengeli ataua. Angalia leo kapiga bao 2, na kwa sababu tumevaa viatu viwili leo.
Ah, viatu viwili sawa sawa, eh?
Leo tulikuwa tunacheza na watoto wadogo, ila kuna watu tutawazalilisha msimu huu. Yule Max uwezo alionao, chukua Lionel Messi, chukua Cristiano Ronaldo,
Bwana mbele wenu ilo wananchi, eh? Vibe la wananchi hilo, shangwe ni kubwa. Wananchi ambao wanatoka hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika mkondo wa pili baada ya kumchabanga ASAS kutoka Djibouti magoli 5-1. Yanga wanatoa dozi ya 5-5. Naona vibe la mashabiki limekuwa ni kubwa kweli kweli hapa Azam Complex Chamazi. Shughuli imeisha.
shughuli imemalizika.
Waongeze forward, forward bado.
Yanga mna forward?
Striker mmoja mkubwa sana ashushwe bado sana.
Huyu Kolo
Ila timu ni nzuri, imeunganika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila bado forward watote mmoja tu.
Wala walokuwepo kama hujaelewa.
Amkaribia Mayele.
Ndogo, dakika 90 ndogo.
Yanga, Yanga, Yanga.
Yaani Yanga nataka mimi nataka Yanga bado dakika 290. Hii ndo Yanga ya mwaka huu, yaani ukikaa vibaya tano, ukikaa vibaya tano.
Tunaona mpira umeisha mapema, yaani ukitaka dakika 90.
Jamani, shughuli kweli kweli,
dada,
Oya, mimi nakubali.
eh?
Mechi mbili goli 10.
Umeona? Subiri. Umeona hii? Hizi nywele umeona?
Eh.
Zimesukwa baada ya matunzo. Hasa wachezaji wetu wana matunzo. Sawa?
Eh.
Big up.
Umemaliza kazi.
Oa
Anaitwa Max Nzengeli.
watakoma sana. Na bado
Yaani hiyo ni salamu, mwambieni Masabwile huko akae akijua kwamba hii ni salamu.
Kwamba mnamwambiaje Masawire?
Ajiandae. Ni mwendo wetu wa 5-5 sasa hivi.
sio kujiandaa tu, sio kujiandaa tu.
Yaani akae vizuri kwa mwendo wetu sio wa 5-5. Masabwile maana kelele tumemsikia kelele zake Masabwile. Kwa hiyo tunampa salamu.
Sawa. Niambie Godi Yanga.
Balaa.
Kwenye utawala wako.
Kwenye utawala wangu
Acha bana. Umechomekea. Max Nzengeli mpia.
bwana wewe. Nimeulamba kama profesa vile. Sijawahi kuulamba mwanangu, lakini leo ndo mara ya kwanza
Ndio mara ya kwanza leo. Au umependeza bwana, umependeza.
Nimependeza.
Umepoa.
Mama watoto mwenyewe kaniambia bwana leo unaondoka. Mzee mwenzangu umependeza na nimekubali kama kwa hiyo nitakuwa natembea hivi hivi kalia kosi wapi?
Wacha. Mama watoto. Ah, ndio kwa tembea hivi.
Nitakuwa natembea kama Max. Alafu kumbe Max akisifiwa sana ndo anapiga hat-trick.
Umewaka. Acha.
Kuanzia leo hii kila mechi itakuwa Max Day.
Hat-trick gani tena?
Wale wengine kwanza tuwapumzishe kila siku hiyo Max Day tu. Kwa sababu kama ikiitwa Max Day ndo anapiga hat-trick.
Bwana wenu umeangalia mpira hat-trick gani?
Bwana wewe mimi nimemwona Max kaka kafunga goli 3 vile. Yaani nakachanganya kila mpira unaopigwa naona Max tu.
Kwa sababu gani?
Yaani Max Day imekuwa assist Max, goli Max, yaani kila kitu Max. Hadi penalti yani sisi tunafanywa faulo ya penalti. Unaona Max ndo kama kafanywa faulo, kumbe sio yeye. Kila mtu kachomekea uwanjani, yaani wanatuchanganya. Lakini Yanga leo
Sawa. Kwa hiyo Yanga ametoa dozi ya 5-5 japokuwa leo 5-1.
ni kweli 5-1, lakini dozi yetu imeanzia pale pale kwenye chuma 5. Ina maana kila mtu anafunga, timu yetu ni nzuri. Msimu huu nadhani hizi 5-5 zitakavyoendelea hizi, kuna mtu atalipiziwa goli zake 5 ambazo aliwahi kutufunga. Yupo mkubwa mmoja aliwahi kutufunga goli 5 miaka hiyo.
Miaka hiyo.
Nadhani zitarudi kwa sababu timu inaonekana imezamilia 5-5. Na dozi ya 5-5 itaenda kwa kila timu tutakayocheza nayo. Kwa hiyo hata huyu anayekuja weekend hii wa ligi kuu naye 5 zitamuhusu.
Usajili Yanga unalipa.
Usajili umelipa. Injinia bwana ana macho kumchuzi. Yaani yeye anajifanya kama anataka mchezaji huku, kumbe anachukua mchezaji huku. Hebu angalia yule pale Pacome Zouzoua. Wanatuambia yule Pacome, kumbe yule pale Zidane. Wewe yule mtu si Zidane yule, wanatuambia yule Pacome si yule Zouzoua yule ni Zidane.
Nani huyo? Zidane. Kwa sababu gani?
Zidane yule ambaye alicheza Juventus akacheza Real Madrid, ndo kaja Tanzania anacheza Yanga sasa hivi. Hapo anatuambia ati Pacome, sijui Pacome, sio Pacome. Yule ni Zidane yazidi Zizou, fundi mpira.
Acha bwana. Hafizi Konkoni anaendeleza.
Boli, sweka la boli. Mechi ya kwanza kacheza dakika 20 na bado kafunga goli na akaassist. Leo tena kascore. Consistency, unaona chuma mbili, michezo miwili. Huyu akiendelea, mimi nakwambia kila mechi atakuwa anafunga na kuna mechi atakuwa anapiga hat-trick.
Nani huyo?
Yule Hafiz Konkoni, yule ni striker, anakaa kwenye position, kazi yake ni moja tu, kuingia kambani.
Hafizi.
Mchezo leo umeisha, kaingia kambani. Mchezo uliopita umeisha, kaingia kambani. Akicheza dakika 90 anamaliza na hat-trick.
Haya mwenzangu Eremereke hawa hapa.
Tena weupe, si ndio nimesikia makazi yao ya karibu ni Rwanda. Baada ya kule makazi yao kuharibika. Pale Rwanda si kwetu tunatembea kwa miguu. Tutaenda kwa wingi na Rwanda tuna watu. Kwa hiyo tutaenda tutachukua ushindi wetu. Hapo ni uhakika sasa hivi makundi.
Uhakika vipi mwenzangu? Maana wale wenzake Al Hilal ambao waliwapigeni nje ndani.
Yaje? Kupita kwenye kapita kwa aggregate sio ya goli la ugenini ndio kapita kwake, lakini sisi tumepita kwa goli 10-1. Unajua goli 10-1? Goli 10-1. Sasa wewe unafikiri mchezo? Huo mchezo? Huo sio mchezo.
10-1 wapi? Isikuwa kwani mliwafunga ngapi?
Bwana wewe, kule kulikuwa na goli mbili za ugenini zijumlishe na hapa kuna 5. Sasa hapo wewe unataka ngapi tena?
Mbona 10 sasa?
Ziwe 10-1 tu. Sasa goli mwenyewe si unaona tumewazawadia, si penalti ya zawadi. Hivi goli goli sisi tumefungwa lake mpira hivi.
Goli bana. Kwa hiyo unahisi kwamba goli kwa mnaenda kutoboa kule?
Almeleki. Mimi nawakaribisha. Yaani kitu cha msingi ambacho wanatakiwa wazingatie Almeleki. Bora waje wachezee mchezo wao wa nyumbani, waje wauchezee hapa Tanzania wapate maokoto. Lakini Rwanda maokoto hawapati na matokeo hawapati. Yaani hilo ni la uhakika. Wakitaka Elmeleki kabisa wafanikiwe, waje wacheze mchezo wao wa nyumbani Tanzania wapate maokoto. Wenzao hao wameshapata maokoto, wanaenda kujinafasi nyumbani kwao. Lakini ushindi walijua kabisa kwa Yanga hii kutoboa ilikuwa ngumu. Kwa hata Elmeleki aje Tanzania atafute maokoto. Bwana, sasa hivi uwanja unaitwa Yanga Arena.
Acha.
Haki ya Mungu nakwambia.
Mbona Yanga Arena tena Azam Complex hapa?
Sio complex. Yanga Arena. Yaani hapa sisi ndo tunakuja tunachukua ushindi wetu. Wenyewe wanaishi kama wako na niliu vile, wako mabwenini. Yaani tunawachungulia kwa huku, sisi tumekaa jukwani tunamwona Faisal anapita anaenda kukojoa. Kumbe hata chumba anacholala sio safe container.
Wape
Faisal amewekwa chumba kiko pale nyuma bwana, Feitoto alikuwa anapita anaenda kukojoa nje.
Ana chumba gani bana?
Mimi si nimemuona.
na deli lake aliacha nyuma.
Fei bana anaishi poa.
Huku anamtesa kweli kweli.
Na deli la krimu, na deli la krimu aliacha
Anaishi kistaa sana.
Yaani maji ya baridi mpaka aombe nyumba ya jirani kule, kuna nyumba ndio ina umeme ndio anaomba maji ya baridi.
nyuma. Faisal deli la krimu kaliacha chini kaenda kukojoa, tumemuona.
Feitoto anateseka mdogo wetu. Kaka sisi tumekulea vizuri.
Maana ndo kazi yao siku hizi waliobakiwa nayo.
Yanga bwana, uwanja kuanzia leo unaitwa Yanga Arena.
Ndo
Kwa mtaendelea kutesa sana mkija hapa.
Na tutakuwa hapa tunakuja, hakuna umbali. Aliyekwambia Chamazi mbali, mwambie una maokoto. Chamazi ni karibu na panafikika kirahisi.
kampeni mwandishi, kampeni ya siku hizi ya Yanga sasa hivi tunachotaka, tunaomba tukae vizuri na Azam mezani, watuuzie uwanja. Kwa sababu sasa hivi kilichobaki kwa wachezaji wa Azam wote nadhani sasa hivi kama mnavyoona.
Wanataka ndio hivyo, wanataka ndio
Mimi nimekula Borokoni ameniuzia Feisal Salum.
Unaonaje? Sisi hatujaona.
hivyo.
Nimekula Strawberry kaniuzia Prince Dube. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi Yanga tukae vizuri mezani na Azam Complex iwe ya kwetu wananchi, au mnasemaje?
Wao wanaonekana wana furaha sana.
Na kitu chengine Max Day kama unavyoona mwandishi, tumeenjoy sana na Max Day na ana baya.
Umependeza.
Dhambi zake zote Max.
Fei unaonekana unamkubali sana Fei wewe.
Hapana. Zambi za Max Nzengeli staili yake leo tunaomba Mwenyezi Mungu kama unaisikia idua, zambi za Max Nzengeli apewe Feisal Salum kwa sababu ana dhambi.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani Max akipaozi Max Nzengeli leo tumeenjoy style yake, tumeona football nzuri, tumeenjoy soka, kafungua akaunti yetu ya mabao na sasa hivi Yanga Afrika tumefungua mnara mpya unaitwa 5G. Kila ukigusa umenasa hizi, kila ukigusa unanasa
Acha bwana. Mkono huo taratibu kidogo. Kwa Maxi Endelea.
Ni hatari sana, mchezaji hatari, mchezaji mwenye viwango vya juu. Ukimwangalia Max Nzengeli, hata Al Merrikh wamecheza mechi yao ya mwisho wameshinda, lakini wachezaji hawajaonyesha furaha kwa sababu wanaona kabisa wanaenda kukutana na Dar es Salaam Young African, mwananchi. Wanaona wanaenda kukutana na Pacome Zouzoua, dawa ya Chinusi na Alala, zoa zoa, mimi namuita hivyo.
Acha bwana.
Wanaenda wanakutana na Stefan Azizi Ki, anapandisha bukta. Siku yake ikifika na sisi tutafua zuruali, tunavua.
Acha bwana.
Yeah, tunapandisha bukta.
Itakuwa mwendelezo.
Itakuwa ni mwendelezo, lakini sasa naona na
Sasa pakifika kwa Pacome itakuwa
kesho utasikia Onana Day. Tunaomba wasifuate upande. Ni sisi wananchi tunaanza moja tunamaliza mpaka Diarra. Leo Max Day, kesho kutwa tunakuja na Stefan Day.
Ama mtakunja bukta.
Tunakunja bukta.
Sasa Mzize naye yake itakuwa.
Mpaka Diarra Day naye
Diarra anakuwa.
Diarra na yeye siku hiyo wote.
Wote
Marhaba. Marhaba. Kwa hiyo
mpaka dakika.
Yote tunaweka kwa sababu ni wachezaji ambao tunawapenda, wachezaji ambao wanatupa kila kitu.
Sasa Pacome mtaweka nini?
Pacome Zouzoua wote tunapaka buti, wote tunapaka. Tutachukua unga wa sembe siku zote. Wote mashabiki wa wananchi siku hiyo Pacome Day tunapaka kichwani.
Sasa kwa Al Merrikh vipi huko?
Kwa Al Merrikh ni mpinzani wa kawaida kwa sababu Yanga sasa hivi ni klabu ambayo ni high class. So sawa sawa. Yanga ni timu kubwa sasa hivi mwandishi. So tunacheza mpira mzuri, kwa hiyo hata Al Merrikh anajua kabisa anaenda kukutana na mpinzani mgumu. Kwetu sisi hatuna shida yoyote kusema tunaenda kukutana na mpinzani mkubwa zaidi. Sisi Al Merrikh tunamuona kawaida. Al Merrikh ndo anawaza kukutana na Yanga sasa hivi.
Acha bwana.
Yeah.
Kwa nini unasema hivyo? Unajiamini sana?
Kwa sababu mnara tulioujenga ndo mnara ambao unanipa nguvu. Kila anayekuja na nasa tano. Mwandishi unasemaje?
Mbona Al Merrikh mtakwenda kuwapiga?
Amna, labda mechi yao waanze kwao. Wakianza kwao tunaweza tukapiga hata bao 3 au 4.
Zinatosha.
Zinatosha. Wakija hapa mnara wetu unarudi pale pale. Ni 5G 5 maba. 5.
Dhamiria.
Kabisa. Kabisa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.